Kuna shida kubwa sana la vyoo. Mmesema hapa nyi wakulima mnalima sana, lakini ngoja tuambiane hapa. Hebu nipelekeni kwenye choo kimojawapo hapa. Nataka kwenda kwa ajili ya kujisaidia. Mbona mnacheka? Kiko wapi? Hiki hapa. Ni hiki hapa eh? Basi nipisheni nipite. Eh? Niende. Mnaniruhusu? Na uzito huu sitaenda chini. Eh? Eti wangapi wanasema mkuu wa mkoa we nenda hicho choo sawa kabisa? Wanyoshe mkono. Mama kanyosha. Wangapi wanasema mkuu tunaomba usiende? Eh? Kwa nini? Akijakaa kwenye mambo mambo eh? Si ndio? Sasa sikilizeni, jengeni vyoo. Si mnajua nyumba ni nini? Nyumba ni nini? Sasa nyumba ni choo. Kama choo kiko namna fulani hivi na nini, maana yake huna nini? Sasa mnalala wapi? Sikilizeni, jengeni vyoo bora. Hata mimi nikija usiogope kusema mkuu wa mkoa njoo kwangu jisaidie kwangu, si ndio? Nilienda juzi, nilikuwa sehemu moja huko, nikaenda kule kwenye pita pita hivi, nikasema da, sasa mchana ngoja nitafute hapa mahali pa kujihifadhi kidogo. Nilikuwa na jamaa mmoja hivi anaitwa RMO, hebu njoo bwana uelezee kilichokukuta. Huyu jamaa tukaenda naye bwana. Sasa tumefika, mimi si unaniona mwembamba. Nikamwambia vipi bwana, tunaweza tukapata sehemu ya kujihifadhi kidogo? Huyu bwana akanichukua tukazunguka nyumba ya kwanza, kufika tukakuta choo. Akaniambia mkuu, ingia hapo. Nilipoingia nikakuta kinafika humu. Sasa tunaongea, yeye yuko nje, mimi niko ndani. Namwambia vipi huko? Akasema mkuu, kwani hujaingia bado choo? Nikamwambia ndio niko ndani hapa, natakiwa kujisaidia sasa. Akasema mkuu, hapo toka, twende tutafute pengine. Tukaenda cha pili, nikamwambia hebu jipime mwenyewe kwanza. Alivyoingia yeye kikamfikia hapa kwenye mabega. Mimi ningeingia sikingeishia humu. Nilipoona yeye kimemfikia kwenye bega nikasema lo. Sasa unasemaje? Akasema mkuu, hili ni balaa, inabidi tuchukue hatua haraka za kuhamasisha vyoo. Kwa sababu ukiwa ndani unajisaidia, mnapiga story na mtu yuko nje, hapo sawa kweli? Unajua kuna mikoa vyoo tena sio ajenda. Yaani kuzungumzia vyoo ukienda mpaka vijijini, wao hawajadili vyoo tena. Sasa wakiona mimi napiga kelele wananipigia, wananiambia wewe mkuu wa mkoa mwenzetu vipi? Oh, tumesikia unazungumzia vyoo. Naambia ndio habari yangu huku. Sasa si kwetu huko sisi hiyo sio msamiati. Vyoo sio tatizo na hatuwezi kujadili. Sasa na nyinyi mnisaidie tutoke hapo. Si ndio? Au kile choo kilikutosha? Tena huyu alichoingia cha mwisho alikuwa hata kujeuka hawezi. Yaani alivyoingia vile inabidi arudi hivi nyuma nyuma kutoka. Sasa hiyo sawa? Akaniambia mkuu, hapa nikisema anageuka nabomoa ukuta. Nikamwambia rudi reverse tuondoke. Sasa hiyo sawa?
Sio sawa kabisa mheshimiwa.
Tufanye nini?
Tujitahidi tu kuboresha, na kwa kuongezea tu mheshimiwa mkuu wa mkoa, unapoambia choo bora wanaweza kufikiri ni kitu cha gharama sana. Lakini kinachotakiwa cha kwanza, tunapojenga choo chetu, lile shimo limeshachimbwa hapa chini, unaposakafia angalau iwe sakafu ambayo inaweza ikasafishika hata kwa maji. Unaweza kaingia pale ukakuta ni udongo. Sasa kama uchafu utadondoka, huwezi kuusafisha. Anaweza akaja mwingine akakanyaga, anapotoka anaenda ndani, watoto wanatambaa kama hivi, wakishika mdomoni, ndio hivyo tunaanza kuwa na magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya matumbo, minyoo. Kule kwenye zahanati zetu tunatumia dawa nyingi sana za minyoo kwa watu wazima na kwa watoto. Lakini kitu kikubwa kinachosababisha ni uchafu ambao wakati mwingine unaweza kuwa huoni kwa macho, lakini unatokana na hilo. Sakafu ile ukiweka kasimenti kidogo, mfuko mmoja nafikiri unatosha. Lakini kile choo tunaangalia urefu kwenda juu, angalau kiwe na mita 2. Kwa hiyo vyoo vingine ni vya magilini tu, kinawekwa pale ili kionekane ni choo, lakini kama choo hakina mlango unaingiaje? Au mwingine anaweka mlango wa kitambaa, unakuwa unapepea tu namna hii. Kingine cha muhimu tunaomba au tunaelekeza kuwe na ndoo pale ndani ya maji, kwa sababu unapoingia kule ndani alafu hakuna maji, je, ukimaliza ile shughuli unajisafisha na nini? Maanake unanyanyuka hivyo hivyo? Haiwezekani. Lakini pili, tunataka na nje ukitoka kuwe na maji sasa ya kunawa mikono baada ya kutoka kule. Sasa hili ni jambo ambalo wananchi wanatakiwa kujitazama wao wenyewe kwenye nyumba yake, lakini viongozi waliopo kutazama wananchi wao na vyoo walivyo navyo.
Hili ni eneo muhimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka niongezee
Hujasema kule tulikuta vile ukipukucha mahindi kinachobakia nini ni kile.
vigunzi.
Tukakuta wameviurundika pembeni ndani ya choo.
Kuna kiroba cha magunzi kiko pale.
Tukasema hichi kiroba kinafanya nini huku, kwani wanakoka moto? Akasema hiyo ndio mambo muhimu ya huko ndani. Sasa hayo mambo ni ya kienyeji. Sawa jamani? Hayo mambo ni ya nini? Ya kienyeji. Unaona choo kinajaa haraka, lakini ukiangalia kule ndani utafikiri walikuwa wanapukuchia mahindi kule ndani. Haipendezi. Sawa jamani? Tuende tuonyeshe ustaarabu. Tuonyeshe kuendelea na kuwa watu wa tofauti. Hapa bado ni mjini. Umeme umefika. Kwa hiyo hatutegemei mtu unaenda gizani na kijinga cha moto alafu unaenda kukutana na kibunzi kule ndani. Sio sawa, si ndio? Tumeelewana?